Ya dakika moja ni mbunge wa jimbo la Kongwa ambaye pia ndiyo spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Yustino Ndugai, pamoja na kuzungumza masuala ya kimaendeleo na utekelezaji wa ilani, yeye ataeleza kwa ufupi kazi iliyofanywa na bunge chini ya uongozi wake kwa niaba ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba, lakini kabla sijawakaribisha mmoja baada ya mwingine, kwa ruhusa yako mwenyekiti, niseme kuhusu taarifa kwa umma ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Ijumaa tarehe 28. Chama cha Mapinduzi kinao wabunge kibindoni 18 wateule, na baadhi yao wako hapa ni wajumbe wa kamati kuu. Kwa ruhusa yako mwenyekiti, na kwa furaha nilionayo kuhusu matokeo ya mitambo ya ushindi, niwatambulishe kwa kuwasoma majina, wakae pale pale walipo, ili ujumbe huu ufike na dawa wewe kama daktari uliowaandalia wale tunaoshindana nao iingie barabara. Lakini si wabunge tu, majimbo 18, tunazo kata kibindoni za wagombea wa CCM zaidi ya 400 nchi nzima. Mitambo ya ushindi imeanza kufanya kazi na moto uliowashwa, atakayebabuka tusilaumiane. Mkoa wa Shinyanga, jimbo la Ushetu, Elias John Kwandika ni mgombea pekee wa ubunge katika jimbo hilo. Dodoma, jimbo la Kongwa, ndugu Ndugai anasubiri kuapishwa. Morogoro, kapu la chakula la nchi yetu, ni majimbo matano wanaosubiri kuapishwa. Jimbo la Gairo, ndugu Ahmed Mabuk Shabibi. Jimbo la Kilosa, Profesa Palamagamba Kabudi ambaye ni mwalimu wangu pia. Jimbo la Mvomero, Jonas Van Zeeland anasubiri kuapishwa. Jimbo la Morogoro Kusini ni ndugu Kalogeres Innocent ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Morogoro anasubiri kuapishwa. Morogoro Mashariki, ndugu Tale Tale Hamisi Shabani, mmoja wa wasanii walioko hapa, naye anasubiri kuapishwa, na mimi sina mashaka mwenzake Mwana FA atavuna kura za kutosha kule Muheza. Wasanii oye! Mkoa wa Katavi tuna majimbo mawili wabunge wanasubiri kuapishwa. Wa kwanza ni Injinia Isaac Alois Kamwelwe wa jimbo la Katavi na Godfrey Mizengo Pinda wa jimbo la Kavuu. Mkoa wa Songwe, jimbo la Songwe ni Philip Augustine Mlugo anasubiri kuapishwa. Mkoa wa Tabora majimbo mawili, Bukene Zedi Selemani Jumanne na Nzega Vijijini Dr. Kigwangala Hamis Andrea. Mkoa wa Lindi, mkoa wa Lindi, mkoa wa Lindi, mitambo inakuja. Mkoa wa Lindi, jimbo la Ruangwa, ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa.
Mkoa wa Lindi, jimbo la Mtama, ndugu Nape Moses Nnauye. Mkoa wa Ruvuma, jimbo la Namtumbo ni ndugu Vita Rashid Kawawa. Butiama alipozaliwa na kuzikwa baba wa taifa, ndugu Sagini Jumanne Abdalla anasubiri kuapishwa. Mkoa wa Mwanza, jimbo la Misungwi, ndugu Alexander Pastori Mnyeti anasubiri kuapishwa. Na wa 18 ni ndugu January Yusuf Makamba, jimbo la Bumbuli, mkoa wa Tanga, anasubiri kuapishwa. Kuwasha mitambo tu kwa siku tatu, matokeo yake ni siku 60 tutatambuana. Baada ya hayo, ndugu mwenyekiti, kwa ajili yako sasa nimkaribishe ndugu Ernest Nolo kutoka jimbo la Bahi aje hapa dakika moja, afuatie Deo Ndejembi wa jimbo la Chilonwa, afuatiwe Livingstone Lusinde jimbo la Mtera, naomba msogee, afuatiwe na Mohamed Moni jimbo la Chemba, George Simbachawene Kibakwe, Nathaeli George Malima Mpwapwa, Ashatu Kijaji Kondoa Vijijini, Ali Makoa Kondoa Mjini, Fatuma Taufiki viti maalum, Mariam Ditopile viti maalum na Halima Okash. Halafu baada ya wote hao Mavunde dakika zaidi ya 2-3, halafu Mheshimiwa Spika Ndugai atahitimisha. Karibu Bwana Ernest Nolo kwa dakika moja.
CCM oye! Dodoma safi! Dr. John Pombe Magufuli oye! Ndugu zangu wana Dodoma, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Kenneth Ernest Nolo, ni mgombea kutoka jimbo la Bahi. Kubwa zaidi ndugu zangu, nataka kusema kwamba kwa wana Dodoma sisi ni mashahidi kazi kubwa zilizofanyika katika miaka 5 chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Wana Dodoma ni lazima mtambue kwamba tuna deni, na deni hili ni kwamba lazima tuonyeshe kwenye sanduku kama ilivyo kawaida yetu, mwaka huu Dodoma tufikishe 100%. Ndugu zangu, tunatambua ya kwamba ushindi wa CCM hauwezi kukamilika iwapo hatujakamilisha safu ya mafiga matatu. Tuna kazi kubwa kwenye nafasi ya udiwani. Ndugu zangu wa Dodoma, mwaka huu tusiruhusu hata kiti kimoja kiweze kwenda upinzani. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye mgombea wetu wa CCM, binafsi naomba nikushukuru kwa vikao vyako ulivyoviongoza na kuniamini na kuniteua. Hakika nataka nikuhakikishie kwamba naelewa fikra ya mapinduzi na naelewa maana ya Chama cha Mapinduzi. Nitapigania vyema kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na hakika hata kuletea maendeleo jimbo la Bahi kwa kasi ambayo wananchi wa Bahi wataendelea kuwa na imani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
CCM oye! Dodoma punga.
Mkono juu. CCM oye! Mheshimiwa sana mgombea na rais mtarajiwa wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote mlioko jukwaa kuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Dr. Magufuli, mimi nina mambo machache sana ya kuzungumza mbele ya hadhara hii. Jambo la kwanza, tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kazi kubwa umeifanya, na kwa sisi Wakristo ukisoma kwenye Biblia inasema tukimaliza kazi tutavalishwa nini? Mwaka huu tunakwenda kukuvisha taji la ushindi ambao hujawahi kupata katika mkoa huu. CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa mkoa wa Dodoma tumekubaliana kwamba kura zote za ndio zitapigwa kwa ndugu John Joseph Pombe Magufuli. Mgombea mwingine yoyote hatapata kura hapa Dodoma. Umetufanyia mambo makubwa, nikiwa shahidi katika jimbo la Mtera, imejengwa hospitali ya wilaya katika kijiji cha Mloa barabarani, kimejengwa kituo cha afya katika kijiji cha Mpwayungu. Kina mama waliokuwa wanakufa kwa kukosa operesheni sasa wanafanyiwa operesheni pale pale. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Maombi yetu ni machache sana, tutayaeleza na ilani ipo, lakini barabara ambayo umeanza kutujengea kwenda Kikombo makao makuu ya jeshi, tunaomba ipitilize, itokee Handali iende Mvumi Mission ikakutana na barabara ya Iringa. CCM oye! Kura zote kwa ndugu Magufuli. Asante sana.
CCM oye! CCM oye! Magufuli oye! Dr. Mwinyi oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayesimama mbele yenu na wananchi hawa kwa jina naitwa Deo John Ndejembi, ni mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM katika jimbo linalotoa Ikulu, jimbo la Chamwino. Leo hii ndugu mgombea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naweza nikasema tu kwamba kazi hii ya kwangu, kwa sababu wewe ni mwenzetu, mwana Chamwino mwenzetu. Kwa hivyo basi ni kuahidi wewe, viongozi wa chama chetu, wananchi waliokuwa hapa leo, sisi wana Chamwino hili tunalichukua kama la kwetu, na ndani ya wilaya yetu na jimbo letu ni kuhakikishia hakuna kura itapotea kwa rais. Tutapigana usiku na mchana kuhakikisha yale mema uliyotufanyia ndani ya miaka mitano yanaendelea kwa mitano mingine tena. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Ndugu mgombea na Mheshimiwa Rais, mimi ni shuhuda kwa yale mambo mema uliyoyafanya ndani ya miaka mitano kwa wana Dodoma, wana Chamwino na Watanzania. Kwa maana uliniamini mwaka 2016 kutumikia serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali yako kama mkuu wa wilaya ya Kongwa. Kwa kweli baba, sisi wagogo watani zako nilongeza mbekadu awatoa mlimo mwaha gwe mlimo mwaha mzehe yuiya toa chitoa maganzo kwa Magufuli, chitoa maganzo kwa Magufuli. Shughuli hii si yangu baba, shughuli hii ni ya kwako, mkutano huu ni wa kwako, lakini tunashukuru sisi vijana kwa wewe kuendelea kutuamini, na sisi hatutokuangusha. Tutachapa kazi usiku na mchana ili kuhakikisha Watanzania wote wanatuelewa na Chama cha Mapinduzi kinaendelea kubaki imara. Nimalizie kwa kusema, ndugu wa Tanzania, wana Dodoma, na muombea kura mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, wana Chamwino, na muombea kura mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Magufuli mitano tena. CCM oye!
Oye! Dodoma oye! Chemba oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea urais wa chama chetu cha Mapinduzi, kama nilivyotajwa, jina langu naitwa Mohamed Moni, ni mgombea wa jimbo la Chemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukitaka kuelezea mambo ambayo yamefanyika ndani ya miaka 5 tutatumia muda mrefu sana, na nikiwa hapa nimeelezwa angalau tupunguze muda wa kuongea. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, sisi wilaya ya Chemba na jimbo la Chemba tumejipanga na tunakuhakikishia kuwa tutapata kura za kutosha kwa asilimia zaidi ya 95. Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo mambo mengi yamefanyika. Kila atakayesimama hapa akitaka kuorodhesha ataorodhesha pengine siku nzima. Itoshe tu kusema nataka niwaombe watu wa Dodoma, nataka niwaombe wana CCM na wale ambao sio wana CCM. Tuna rais bora kuliko wakati wowote, amefanya kazi kubwa inayoonekana. Ninawaombeni sana sana, namna sahihi ya kumlipa ni kupiga kura zote. Kule kwetu kuna lugha kwenye Kiswahili huwa tunasema, mimi ni Mrangi, nikiongea kwa Kirangi mnaweza mshindwe kuelewa, lakini pia Kiswahili lipo, ihsani hulipwa kwa. Baada ya kusema hayo, naomba nikushukuru sana wewe mwenyekiti kunipa fursa ya kuongea mbele yako. CCM oye! Asanteni sana.
Tanzania oye! Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Dodoma oye! Ndugu mwenyekiti na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Kwa majina ninaitwa George Boniface Simbachawene, mgombea wa ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Kibakwe wilaya ya Mpwapwa. Mheshimiwa mgombea wa urais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, uliyoyafanya kwa nchi hii kwa miaka 5, Mwenyezi Mungu anajua na Watanzania wanajua. Mheshimiwa Rais, uliyoyafanya kwa miaka 5, Mwenyezi Mungu anajua na watu wa Kibakwe kule wanajua. Mwenyezi Mungu anajua na watu wa Dodoma wanajua. Tunalo deni kubwa kwako na hatuna kingine cha kukupa zaidi ya kukupa kura zote, hasa kwa Watanzania wote, lakini hasa kwa watu wa Dodoma. Tumeshuhudia mambo mengi uliyotufanyia. Salamu zangu za watu wa Mpwapwa, ambapo nisiposema hapa hawatanielewa. Ajenda yetu katika sekta zote tuko vizuri, fanya vizuri. Tunaomba barabara ya kutoka Kongwa, Mpwapwa, Kibakwe mpaka Chipogoro ya lami.
Basi
Mheshimiwa
oye! Dr. Magufuli oye! Dodoma oye! Mpwapwa oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi kwa majina naitwa George Nathan Malima, ni mgombea wa kiti cha ubunge jimbo la Mpwapwa. Mimi nasema umeshapita. Tarehe 28 tunasubiri kutajiwa namba, idadi ya kura na asilimia ngapi umepata. Ombi langu ni kwa niaba ya wanampwapwa, wewe ni jirani yetu hapo Chamwino unapoishi, ukitoka Chamwino tumepakana na Mpwapwa. Tunaomba barabara ya kutoka njia panda ya Kongwa kuelekea Mpwapwa mjini mpaka Kibakwe. Mheshimiwa Rais, kura hizi zote za nchi hii kusema kweli umetafuta mwenyewe kwa sababu ya mambo mengi mema uliotutendea Watanzania. Wala huna sababu ya kusema kuna mtu anakutafutia kura. Umeshazitafuta na ndio maana nimesema umeshashinda. CCM oye!
CCM oye! Dodoma oye! Kondoa oye!
Mheshimiwa Rais na meza kuu yote, wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuliojaa uwanja wa Jamhuri, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha siku hii ya leo kuyaona haya makubwa hapa kwetu Dodoma. Dodoma oye! Mheshimiwa Rais, sisi kule kwetu Kondoa tunasema kazi ulishamaliza, tunasubiri tarehe 28 mwezi wa 10 tumalize kazi yetu. Wakati Dodoma wanasema wanaongoza kama mkoa, sisi Kondoa tunataka kuongoza ndani ya mkoa wa Dodoma. Kura zako zinaanzia Kondoa. Kondoa oye! Mheshimiwa Rais, Kondoa umetutendea makubwa sana na serikali yako ya awamu ya 5. Ni Kondoa ambako leo ndani ya miaka 5 tuna vituo vya afya 5 ambavyo vyote vinafanya operesheni kwenye kata zetu. Hakuna mama anayekufa kwa uzazi sasa. Hili halijawezekana ila kwenye serikali yako utendaji ulio makini. Kwa haya yote Mwenyezi Mungu anasema la yashkuru nasu wala yashkuru Allah, asiyemshukuru wanadamu hato washukuru, hatomshukuru Mwenyezi Mungu. Shukurani zetu kwako Mheshimiwa Rais ni kura za kutosha, na tunamaliza kwa kusema hal jazaul ihsan illa al ihsan. Tunakwenda kukulipa ihsani Wanakondoa, tunakusubiri kwa hamu kubwa ili tukuonyeshe nini tunafanya. Kondoa oye! Dodoma oye! Magufuli oye! Mama Samia oye! Asante sana.
Madaraja makubwa yamejengwa, usafiri wa anga na majini.
CCM oye! Dr. Magufuli oye! Dr. Mwinyi oye! Ndugu mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa majina mimi naitwa Ali Juma Makoa, ni mgombea wa ubunge jimbo la Kondoa Mjini. Wanakondoa Mjini, ndugu mwenyekiti, wanakusubiri na wanaisubiri tarehe 28 ili waweze kukujazia kura ili uendelee na kazi. Sisi tupo tayari, tumejipanga, na baada ya moto huu tutauendeleza kwa kipindi chote cha miezi 3. Asante sana, Mungu akubariki, akupe afya njema.
CCM oye! Jamani, msiniangushe akina mama. Dodoma oye! Mheshimiwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote, wananchi wa mkoa wa Dodoma, nikiamini itifaki ya hadhara hii nimeizingatia. Mimi kwa majina naitwa Fatma Hassan Taufik, mgombea viti maalum kutoka mkoa wa Dodoma. Dodoma oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mgombea, mimi kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Dodoma tunakuahidi kwamba kura za wanawake pamoja na waume zetu wote utazipata. Tutaongea na waume zetu, tutaongea na watoto wetu, tutaongea na ndugu zetu na jamaa ili tukupatie kura, kwa sababu mambo mengi sana umetufanyia. Akina mama oye! Kwa hiyo nikutoe mashaka, itakapofika Mwenyezi Mungu akitujalia tarehe 28 mwezi wa 10, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaamini kabisa tutakupa kura zote na utashinda kwa kishindo. Akina mama oye! Dodoma oye!
Ni yeye JPM 2020 anarudi tena.
CCM oye! Dodoma oye! Magufuli oye!
Vijana mpo? Tumpeni Mheshimiwa Rais vibe la kutosha. Mheshimiwa Rais, unayesubiri kuapishwa kwa mara ya pili, nisiwe mwongeaji sana. Kama kijana natakiwa niwe mfano kwa kulinda muda. Mwenye macho haambiwi tazama. Mimi nilikuwa mbunge wa vijana niliomaliza muda wangu. Mnawaona watu walokuwepo ni vijana wa kutosha. Mheshimiwa Rais, tangu tarehe 26, 27 tumezunguka mtaani kuhamasisha vijana na leo hii umeona muitikio wake. Ni kuahidi nenda salama, kura za vijana zipo za kutosha. CCM oye! Kwa majina naitwa Mariam Ditopile Mzuzuri, lakini umaarufu wangu ni mbunge mfupi lakini mwenye majina marefu kuliko yote. Karibu sana Dodoma.
CCM oye! Kina mama ng'ara! Mama Samia safi! Mgombea wetu, rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, itifaki ikiwa imezingatiwa, niliyesimama mbele yenu naitwa Halima Habibu Okash, ni mgombea wa viti maalum kupitia UWT. Mheshimiwa Rais, kwa heshima, taadhima na unyenyekevu mkubwa, tunakuahidi sisi wakina mama wa Dar es Salaam pamoja na Tanzania kwa ujumla, kura zote utazipata za ndio. Tutaenda nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, godoro kwa godoro, shuka kwa shuka. Na mimi nikiwa ni mmoja wa mfano, nimeaga nyumbani kwa mume wangu nikimwambia kwamba ndani ya siku 60 biashara yote no, ni kura za ndio za Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, wa Dodoma tunajivunia sana juu yako. Umefanya mazito makubwa mno, hatuna cha kukulipa. Leo hii watu wamesimama hapa hawana barakoa, yote hiyo ni kwa sababu yako wewe. Lakini wenzetu huko walipo sasa hivi wanahangaika barakoa na nini, lakini wewe umeweza kutupa nguvu na tumeweza kuendelea mbele. Kwa hivyo tunakuahidi kura zote za ndio zitakuja kutoka kwa wanawake. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Jasiri acha asili, si ndio? Vumili vumenishinda toka Tip Top mpaka mjengoni, CCM ndo namba moja. Mheshimiwa Rais na meza kuu yote, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Nikianza kusema shukrani sitomaliza muda wangu vizuri. Mwenyekiti na kamati yako na vikao vyako vyote, nawashukuru sana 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 kwa kunipitisha mimi leo hii Keisha kuwa ni mbunge wa watu wenye ulemavu. Ni sifa kubwa sana kwangu, lakini nakishukuru sana chama changu, na ninachoweza kuahidi hapa, kama siku zote toka mwaka 2005, Mheshimiwa JK anajua. Mheshimiwa JK anajua mwaka 2005 tumefanya sana kazi, mwaka 2010, 2015, 2020 sasa ni muda muafaka wa kufanya kazi. Tumalize zile asilimia zote, asilimia 120. Si ndio? CCM oye! Si zinapatikana Dodoma hii, si ndio? Zinapatikana Tanzania hii, si ndio? Jamani, alichofanya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli hakuna asiyejua. Wananchi wa Tanzania wanajua kila kitu, sio wajinga tena, hawadanganywi. Tunasema tena, Hatudanganyiki, si ndio? Hatudanganyiki, si ndio? Kura zote kwa nani? Kura zote kwa nani? Asanteni sana sana sana, nashukuru sana sana sana. CCM oye!
CCM oye! Dodoma hoye! Ndugu mwenyekiti na mgombea wetu wa urais, meza kuu itifaki ikiwa imezingatiwa. Ndugu mgombea, nasimama hapa kwa heshima na taadhima kuwaomba wananchi wote wa Dodoma tumchague tena Rais Magufuli kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, katika mkoa wetu wa Dodoma na hususan jimbo la Dodoma mjini umeandika historia kubwa baada ya maamuzi yako ya kuhamishia serikali Dodoma. Mheshimiwa Rais, maisha na Dodoma yamebadilika. Hivi sasa wafanyabiashara wadogo wadogo, mama lishe, wale ndugu zangu wauza kuku pale Chakoni Chako na maeneo mengine, hivi sasa biashara zinafanyika masaa 24, uchumi umeongezeka, maisha yamebadilika. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, maamuzi yale hivi sasa anaifanya Dodoma kuwa bize masaa 24 kwa siku 7. Tulizoea hoteli Dodoma kujaa wakati wa mkutano mkuu wa CCM na wakati wa kipindi cha Bunge. Leo hoteli, guest house, lodges zinajaa siku zote. Mheshimiwa Rais, maisha na Dodoma yamebadilika sana. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye afya tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya afya. Umetupatia fedha, tumejenga vituo vya afya, tumeboresha vituo vya afya Hombolo, Makole, Mkonze, matunuliana ambulance. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Dodoma hivi sasa huduma ya afya imeboreshwa sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye migogoro ya ardhi utakumbuka mwaka 2015 yalisimama mabango hapa kuhusu CDA. Mheshimiwa Rais, uliivunja CDA, umetatua changamoto za ardhi. Wananchi wa Mbuyuni kaya 8,000 walikuwa hawana uhakika wa makazi. Leo chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli wanapimiwa na muda sio mrefu wanapewa hati zao kumiliki ardhi. Mheshimiwa Rais, ukienda Msalato kulikuwa kuna changamoto ya eneo la gereza. Leo tumepata taarifa baada ya kazi nzuri kufanyika, muda sio mrefu wananchi wa eneo la Msalato, Vyeyula na Chihikwi wanakwenda kama jeshi la magereza ili waweze kupatiwa ardhi yao kwa ajili ya huduma za afya na huduma za kijamii zingine pamoja na makazi. Mheshimiwa Rais, uliofanya Dodoma umetupa heshima kubwa sana. Ni Dodoma peke yake ndio unaikuta leo stendi kubwa na ya kisasa ina uwezo wa kuegesha magari 600 kwa wakati mmoja. Ni Dodoma peke yake Tanzania. Mheshimiwa Rais, tuna soko la Job Ndugai, soko kubwa la mboga mboga. Wakina mama leo wana sehemu ya kukaa. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Dodoma inashuhudia ujenzi wa barabara refu mpaka Nchuka kule inakwenda lami. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Dodoma inashuhudia ujenzi mkubwa wa uwanja wa ndege ambao utawatoa wananchi wa Dodoma, ndugu zangu wana Dodoma ambao mtasafiri kwenda nje ya nchi badala ya kwenda Dar es Salaam. Hivi sasa unapanda ndege ya Msalato kwenda Ulaya bila kwenda Dar es Salaam. Kazi nzuri ya Rais Magufuli hii. Mheshimiwa Rais, nilikuomba kuhusu tozo ya mchuzi wa zabibu, ilikuwa shilingi 3,615 kwa lita, umeishusha mpaka 450. Wakulima wa zabibu wa Dodoma wanakushukuru sana, wanakupenda sana, zao limesisimka, maisha yanakwenda kubadilika hivi sasa. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, barabara hii inayopita ya Outer Ring Road inapita maeneo ya Hombolo.